Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, na hii bwana inahusiana na sakata zima la kuuawa kwa msanii kutoka kule South Africa ambaye anafahamika kwa jina la AKA. Bwana AKA bwana amepigwa risasi siku kama mbili hivi zilizopita pale Durban, na mambo mengi sana yametokea. Kila kitu, vitu vingi sana vilivyotokea hapo awali tumeshavizungumzia katika video zilizopita. Sasa leo hii nataka nizungumze kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mudi Mnyama akiwa kama moja kati ya mabodyguard maarufu hapa Tanzania, ambaye anamlinda vile vile msanii maarufu hapa hapa Tanzania ambaye ni Harmonize. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba baada tu ya kifo cha AKA ni kwamba Watanzania wengi sana wakawa wameposti huko mitandaoni wakiwa wanaelezea kuhusiana na kwamba hapa Watanzania pia kuna kitu wanatakiwa wajifunze, yani kuna kitu cha kujifunza baada ya mazishi, baada ya kutokea kwa majanga hayo ya AKA kufariki kwa kupigwa risasi huko Durban nchini South Africa. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Mudi Mnyama naye pia amezungumzia kuhusiana na hilo hilo, kuhusiana na mambo hayo ya ulinzi kwa ma celebrities wanatakiwa wazingatie ulinzi, kitu ambacho Watanzania wengi sana walikuwa wanakizungumzia au wanakijadili huko mitandaoni kwamba mastaa wa hapa Bongo nao pia inatakiwa wazingatie kweli kweli ulinzi, wajifunze kitu kutokana na kitu ambacho kimemkuta AKA. Ni kwamba AKA yeye alikuwa na bodyguard mmoja tu na alikuwa yuko nyuma yake, alikuwa kidogo yuko mlangoni wakati ametoka, yeye alikuwa yuko mlangoni. Sasa kibongobongo hapa pia watu wakasema kwamba hapa pia Tanzania itabidi ma celebrities wawe makini, sio tu kuwaajiri watu ambao wamejazia, lakini wanatakiwa waajiri watu ambao ni professional, wana uwezo wa kuwalinda pale inapotokea emergency kama hiyo. So baada ya hayo yote ni kwamba Mudi bwana amefanya interview na amelielezea hilo swala na akaelezea kwa upande wake yeye mwenyewe Mudi amesema kwamba kwanza kabisa yeye kitu ambacho alikuwa anakifanya tokea zamani ilikuwa ni chef, lakini pia vile vile katika baada ya kufanya kuwa kama mpishi kwa muda mrefu ni kwamba ana hiyo talent pia, yani alikuwa ana uwezo wa kupigana kwa muda mrefu sana, yani alikuwa amejiingiza katika mambo ya mapigano, yani mafunzo ya mapigano, mambo ya makarate nini na vitu vingine kama hivyo, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupigana. Kipindi hicho Mudi alikuwa hana mwili mkubwa kama aliyokuwa nao hivi sasa hivi. Namzungumzia Mudi Mnyama ambaye ni bodyguard wa Harmonize. So Mudi akaelezea kwamba sababu ya yeye kuamua kutengeneza mwili na kuwa mkubwa kiasi kile ni kutokana na kwamba hapo zamani alikuwa na mwili mdogo dogo, lakini alikuwa kila wakati anavyopewa nafasi ya kuwa kama bodyguard ni kwamba au bouncer sehemu za starehe kwenye mabaa na nini na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba watu wengi sana wakishalewa, walevi walikuwa wakiangalia wanaona akienda ni kuzuia ugomvi au fujo au ghasia za walevi, akiwa kama bouncer wa eneo, ni kwamba alikuwa anadharaulika kwa sababu ya mwili mdogo, na kitu hicho kilikuwa kinasababisha majanga makubwa sana kutokana na kwamba walevi wakiwa wanamdharau yeye alikuwa anawapiga kiurahisi tu kutokana na mafunzo ambayo yuko nayo. Sasa ile pale ikasababisha kwamba watu wengi sana walikuwa wanapenda sana kumchokoza, ni walevi wengi sana walikuwa wanapenda sana kumchokoza kwa sababu walikuwa hawajui, na pia vile vile walikuwa wanachukulia tu ule mwili wake ulivyokuwa mdogo. Kwa hiyo akaamua aweke mwili mkubwa, na akasema hiyo ndiyo desturi ya mabaunsa wengi sana siku hizi, hususan wa huku Tanzania, wamekuwa wakitengeneza mwili ili waonekane mabouncer, yani wavimbe na nini na misuli na vitu vingine kama hivyo, ili tu kuwatisha watu, kwa ajili ya kuwatisha watu wasije wakawafanyia vitu kama hivyo, wasiwe na dharau, wajue kabisa kwamba hata wakisogea sehemu fulani au wakimsogelea msanii ambaye wanamlinda wajue kabisa kwamba kutakuwepo na consequences. So hicho ndo kitu ambacho Mudi amekizungumza. Lakini kwenye sio tu kwamba yeye ana mwili tu mkubwa ambao ameutengeneza kutokana na mazoezi, lakini vile vile Mudi amedai kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana wa kupigana. Kwa hivyo basi alivyoulizwa swali kuhusiana na ile situation ambayo imemkuta AKA, kwa mujibu wake yeye mwenyewe Mudi akasema kwamba kwa situation kama ile yeye moja kwa moja angeweza kukabiliana nayo, kwa sababu ni kama vile ni kama mwanajeshi vitani, umeshakunywa maji ya bendera, it means kwamba wewe uko tayari kwa chochote kile, lazima umgada mtu ambaye unamlinda. Ukiwa kama bodyguard lazima umlinde. Na hata hivyo pia vile vile Mudi akajazia kudai kwamba kama AKA angekuwa na ulinzi thabiti kama the way ambavyo wasanii wa hapa Bongo wanavyokuwa nao, maana wasanii wa hapa Bongo bwana wanatembeaga na mabodyguard zaidi ya wanne. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Rayvanny alishawahi kutembeaga na mabodyguard zaidi ya 20. Ile ilikuwa ni kiki by the way. Lakini kwa upande wa Harmonize huwaga anatembeaga na mabodyguard sio chini ya wanne, na kutokana na hivyo basi moja kwa moja akadai kwamba Ile issue ambayo imetokea kwa AKA pia vile vile ilikuwa ni uzembe wa bodyguard, kwa sababu kwa kawaida lazima bodyguard atangulie nje. Kwa kawaida lazima bodyguard atangulie nje kuangalia hali ya usalama, aangalie kushoto kulia, na pia vile vile wangekuwa kama wanne, basi moja kwa moja pale hata yule muuaji asingesogea karibu, aidha labda akae kwa mbali amshuti kwa mbali, lakini sio kwa karibu kama vile AKA alivyofuatwa karibu kabisa na kushutiwa almost kama sentimita 4 hivi. Yule muuaji alikuwa amesimama karibu kabisa na AKA na kumpiga risasi kiurahisi kiasi kile. Ni kwamba AKA angekuwa na mabodyguard wa kutosha au ambao wako makini wanajua kazi yao, angetangulia nje, yule mtu asingepata nafasi ya kumsogelea kiasi kile, na labda angeokoa maisha ya AKA kwa usiku ule. So hicho ndo kitu ambacho Mudi Mnyama amekizungumza kuhusiana na issue ambayo imemkuta AKA kule Durban, South Africa. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Mudi Mnyama, mwenyewe ameelezea hivi.
Hata kama tungekuwa tuna mafunzo ya namna gani, ilikuwa ni ugumu na yule mtu asingesogea kwa vile, kwa sababu kama tumetoka hapa, kama nilivyokuambia kabla hata sijazungumza sana, si ni kwamba mimi naweza nikaingia, tukiingia studio wawili wanakaa huku, wengine wanabaki nje.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ameelezea Mudi Mnyama, yani yule jamaa ambaye amemuua AKA asingemsogelea kiasi kile. Na nimesema yule jamaa ni mistake, ni kwamba inavyosemekana bwana, habari ambazo zimetufikia hivi karibuni ni kwamba mtu ambaye amemuua AKA inavyosemekana kwa mujibu wa video na vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa huko mitandaoni, nadhani tumeshazungumza karibuni mara mbili mara tatu kuhusiana na vitu tofauti tofauti, conspiracy ambazo zinahusiana na mauaji ya AKA. Watu wanadai kwamba kuna mbidada alikuwepo mule mule ndani ambaye alikuwa amevaa mzura wa pinki, sweta la pinki na suruali nyeusi. Huyu bidada alikuwa mule mule ndani katika ule mgahawa ambao unafahamika kwa jina la Wish, ambapo ndio po video ya mwisho kabisa AKA alikuwa akijirekod akiwa anakula pale. Baada ya pale ndo akatoka nje na kupigwa risasi. Ni kwamba kulikuwa kuna bidada alikuwa amekaa mule ndani, na inasemekana kwamba yule bidada ndiye ambaye alitoka nje baadaye na kuja kumpiga risasi. Kwa hiyo inasemekana kwamba muuaji wa AKA ni mwanamke. So hizo ndo habari ambazo zimetufikia hivi karibuni kuhusiana na msiba huo wa AKA ambao umetokea huko Durban, South Africa siku kadhaa zilizopita. Na ni kwamba siku ya Jumamosi, yani siku ya kesho nadhani, yani siku ya Jumamosi itakuwa ni siku ya tarehe 17 ya Februari, ndipo siku ambayo mazishi yatafanyika ya mwili wa aliyekuwa superstar au rapper maarufu sana Afrika ambaye alikuwa anaishi kule South Africa, AKA, yatafanyika huko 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 kwao South Africa. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba kwa kitu ambacho kimemkuta AKA, wapo kama angekuwa na mabodyguard wanne au zaidi ya wanne, je, unaungana mkono na Mudi Mnyama bodyguard wa Harmonize alivyosema, au unapingana naye kwamba AKA angekuwa na mabodyguard wa kutosha, lile tukio lisingetokea kivile, kungekuwa kuna chance ya yeye kupona? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.